My brother, my sister, hapo ulipo, naomba unipe dakika 2 tu niweze kuomba na wewe. Nasikia Mungu akiniambia kwamba niombe na wewe. Sijui unanipokea ukiwa wapi, hata kama uko kazini, hata kama uko kwako, hata kama uko kwa nyumba yako, hata kama umesafiri. Naomba niombe na wewe ukiwa barabarani hapo, ukiwa kwa gari, uko kwa pikipiki, kwa gari, kwa tuktuk, kwa ndege. Naomba niombe na wewe, sababu Mungu ameniambia niombe na watu. Jana nikiwa kwa news nimeona mambo ya ajabu. Watu wanapoteza maisha kwa mabarabara, watu wanapoteza maisha, maji inabeba watu, inaua watu, watu wanakunywa sumu. Unapata mke anainuka usiku na kisu anadunga mume wake anafariki. Mume anainuka na bastola analipua bibi yake pamoja na watoto wanakufa. Dunia imekuwa dunia ya majanga, watu wanaanguka kwa visima, wengine wanajinyonga kwa kamba, watu wanapitia shida. Na kuna mambo Mungu ananiambia wakati natamka hayo mambo ya kwamba kuna baadhi ya mambo ilitendeka kwenu, vita vikaleta shida, vita vikaleta mgogoro mpaka mkafika mahali mkaanza kuwaziana mambo na mauaji. Spirit ya kifo, spirit ya kifo iko kwa familia. Nasikia niombe na wewe katika jina la Yesu. Sijui unanipata ukiwa wapi, naomba tuamini. Na kabla sijaingia kwa maombi haya, majina yangu ni KEN JUNIOR, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka ufungue kitabu chako cha Mathayo. Nikishamaliza kuomba, nikimaliza kuomba, utafungua kitabu chako cha Mathayo 18 mstari wa 18 tena. Biblia inasema ya kwamba jambo lolote tutakalolifunga chini ya jua hapa duniani, kule juu mbinguni litakuwa limefungwa, na tutakalolifungua hapa chini ya jua, kule juu mbinguni litakuwa limefunguliwa. Unaposoma hiyo scripture kutoka hapo juu ukishuka chini, kuna mambo utayaelewa. Aidha uko na Biblia yako ya Kizungu unaweza ukaelewa, unaweza ukafungua kitabu chako cha Kiswahili, Biblia yako ya Kiswahili, utaelewa jinsi mambo yalivyo katika hiyo scripture ya kwamba jambo lolote tutakalolifunga duniani juu mbinguni limefunguliwa na juu mbinguni limefungwa, na jambo lolote tutakalolifungua hapa chini ya jua duniani, juu mbinguni litakuwa limefunguliwa. Na ninapoangalia vizuri katika ulimwengu wangu wa kiroho, maisha yako na familia yenu, kuna mambo fulani ambayo wachawi waliinuka na waganga wakainuka na maadui wakafunga something kwa maisha yako. Kuna kitu walifunga kwa maisha yenu, kuna mambo fulani waliyafunga ili jamii yenu msiwahi soma mkaenda mbali. Kuna mambo fulani walifunga na wakafunga kabisa, na wakasema hii jamii hatutaki kuona nyumba yoyote ya permanent ikijengwa. Wakatabiri wakasema chochote watakapokiona kikijengwa hapo cha mawe ama cha matofali itakuwa ni kaburi. Lakini mimi nami nikiwa hapa nimekuja kusema hamtakuwa mnajenga kaburi ya mawe wala simiti, bali mtainua magorofa ya mawe na matofali na masimiti. Simiti itatumika kuinua magorofa, simiti itatumika kuinua manyumba makubwa makubwa. Licha mlitabiriwa kwamba simiti itasavu kaburi kwenu, nami ninaipinga nikiweka X katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo mlifungwa nayo kwa jamii yenu, yale mambo yaliinuka na mpaka ikafika level huyo jirani, huyo adui akaenda kwa mganga na mchawi, akawa na lengo na makusudi ya kufunga jamii yenu. Alifunga mamako mpaka yuko malazini ni mgonjwa, alifunga babako mpaka yuko malazini ni mgonjwa, alifunga watoto wenu mpaka kuna mmoja mtoto wenu alipotelea town, sijui kama ni Mombasa, sijui kama ni Nairobi, sijui kama ni nje ya Kenya. Huyo mwenye alienda akapotea, hata mkipiga simu mnaweza pata kwa miezi miwili amefungua simu mara moja, yani every time ni mteja.
Kuna mambo fulani watu wanafunga wengine. Ninapoangalia katika ulimwengu wa kiroho, my sister, ndoa, ulianza ndoa kwa amani na ukawa unasherekea wewe na bwana yako, lakini ikafika mahali walipoinuka na mambo na kufunga, wakafunga wewe na mume wako mpaka sasa mko desperate. Yani mume yuko kivyake na wewe mke uko kivyako, wamefunga mpaka hivyo hivyo, watoto kwenda shule imekuwa ni shida, school fees kupokea ni balaa. Jehova ameniambia nikuje nikutabirie siku ya leo, chochote walifunga kwa maisha yako, hata kama ni biashara, hata kama ni hilo duka waliapa wakisema ya kwamba hilo duka halitainuka, nami niko hapa kwa kutabiri na kukuambia ya kwamba duka litainuka katika jina la Yesu. Hiyo nyumba itainuka kwa jina la Yesu. Naona nyumba ikifunguliwa, naona maisha ikifunguliwa, naona biashara ikifunguliwa katika jina la Yesu. Mapato ya mikono yako inafunguliwa, haitafungwa namna hiyo. Hata kama waliifunga, hata kama walibeba picha yako akapeleka kwa prophetess, wakabeba picha yako akapeleka kwa mganga, kwa nabii, eti mtu aliinuka anaitwa nabii, wakapeleka picha yako na sura yako na majina yako yote, wakampelekea details zako zote, wakapanga ya kwamba wakufunge kimaisha. Nami niko hapa kumfungua wewe, niko hapa kukufungua. Wakati nafika kwa madhabahu ya Bwana, hilo ndio maombi naenda kuomba dakika hii. Wakati naondoka kwa hii nyumba, naenda kukuombea katika jina la Yesu pale madhabahuni, nikisema ya kwamba pale ulifungwa, hata kama ni kwa nabii, hata kama ni kwa mchawi, hata kama ni kwa mganga, inaenda kuondolewa na inaenda kuwekwa cancelled katika jina la Yesu Kristo. Wewe si mtu wa kuishi ukilia, wewe si mtu wa kuishi ukiteseka, wewe si mtu wa kuishi ukikonda jinsi unaanza kukonda namna hiyo. Lazima Mungu atakuinua kiwango kikubwa, lazima Jehova atakuinua. Lolote walilolifunga kwa maisha yako, nami nalifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakufungua my brother, ninakufungua my sister, ninakufungua mamangu, mzee wangu unanipata. Hiyo kesi haitakuvamia na ikushinde namna hiyo. Walipanga kukushika, walipanga upelekwe kotini na ufungwe. Nina cancel mambo na kesi katika jina la Yesu kwa maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo. Nasikia Mungu akiniambia hiyo biashara ndiyo ilileta chuki na ikaleta wivu kabisa kwa maisha yenu. Hiyo biashara haitaanguka, hiyo duka haitaanguka, hiyo malimali haitaanguka, hicho kibanda hakitaanguka katika jina la Yesu Kristo. Lazima Mungu atajibu maombi na atasimama. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia ya kwamba kuzaa kwako kumeleta matatizo kwa hiyo jamii, mpaka ukafika mahali ukaambiwa ondoka kwa hii jamii, ondoka kwa hii nyumba. Niko hapa kwa kukuambia lazima utarudi kwa watoto wako, lazima utarudi kwa familia yako. Huyu Mungu ambaye ninayemuomba nikiwa Mombasa Kenya, hata nikiwa Western Kakamega, hata nikiwa Nairobi katikati ya center, ninaomba nikisema Mungu akakufungue ndoa yako, Mungu akafungue mume wako, nyota yako ikakuonekanie, nyota ikashuke kwa maisha yako, baraka zikashuke kwa maisha yako. Hautalia tena my brother, hautalia tena my sister. Hiyo gari uliahidiwa kuajiriwa kazi, hata kama ni trailer, huyo mume wako apokee hiyo trailer, hiyo taxi, hiyo matatu, hiyo lori ikaingie kwa mikono yake akawe dereva. Ninasema Mungu achilie baraka katika jina la Yesu. Huyo mume ambaye anataka kukuoa na wanazuia, kuna vizuizi ambavyo vinazuia hiyo harusi, nafungua hiyo wedding katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea my brother, my sister, nikiwa kwa hii nyumba, wakati najiandaa kwenda kwa madhabahu ya Bwana, ni kutabiria hapo ulipo, hata ukiwa Katari, hata ukiwa Saudi Arabia, hautawekwa kwa friji, hautateseka, hautalia. Maisha yako si ya kuhangaika in the mighty name of Jesus Christ. Pokea neema ya Bwana, pokea favor ya Bwana. Wakati maandiko inasema ya kwamba lolote tutakalolifunga chini ya jua, juu mbinguni litakuwa limefungwa pia. Lolote tutakapofungua chini ya jua, juu mbinguni litakuwa limefunguliwa. Ninakufungua katika jina la Yesu. Dunia hii wacha ukaangaze na ukatembee pembe zote za Kenya.
Gari ambalo umepanga kununua utalinunua. Ploti ambayo ulinunua haitaenda namna hiyo, lazima hiyo ploti utaitiwa, hiyo ploti utaitiwa. Pesa zako hazitaenda namna hiyo, ninakutabiria. Pesa zako hazitaenda namna hiyo, hiyo nyumba utaijenga kwa hiyo ploti. Nasikia Mungu akiniambia kuna mtu ulimkopesha pesa zako, sijui kama ni 10,000, 20,000, 30,000, hata kama ni 50,000, 100,000. Nasema hiyo deni lazima italipwa, hiyo deni lazima italipwa. Huyu Mungu anajibu maombi in the mighty name of Jesus Christ. Ombi langu ni uamini, my brother, my sister, hapo ulipo, ninakutabiria katika jina la Yesu Kristo. Pokea favor, pokea nguvu za Bwana, pokea mkono wa Bwana, neema ya Bwana ikakuangukie in the mighty name of Jesus Christ. Natamka power mara saba, na hiyo nguvu inakuangukia hapo ulipo, ukiwa kwa ofisini, ukiwa kwa duka, ukiwa kwa kibanda, ukiwa kwa gari. I say power, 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 power of Jesus Christ. Pokea power ya Mungu hapo ulipo in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akakuonekanie, baraka zikakuonekanie, nyota yako ikashuke kwa maisha yako. Nyota, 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 nyota ikashuke kwa maisha yako. Hautapingwa na mahadui, hautapingwa na mashetani, hautapingwa na waganga. Ninakutabiria watoto wako kwenda shule na wasome. Ninakutabiria huyo mume akakurudie, ninakutabiria huyo mke akakurudie, hiyo familia utakubalika, utakubalika kwa hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Hata wanapofanya namna gani, nasema mambo ya Mungu ni ya kipekee, yao hayataweza, yao hayataweza, bali ya Mungu ndiyo itasimama mbele, na wataona nyota na wataona mwangaza. Utaona favor, my brother, ona favor, my sister, ona favor. Favor ndio hiyo inakushukia, malaika anakushukia, malaika anakushukia. Sema Jesus three times, Jesus three times, Jesus three times, Jesus three times. Pokea, pokea kisasi chako, pokea, pokea, pokea ndoa yako, pokea, pokea, pokea uzao wako, pokea, pokea ujauzito. Unanitazama, umetukanwa miaka nenda rudi ya kwamba wewe ni tasa, umetukanwa miaka nenda rudi ya kwamba wewe hauwezi saa, hauwezi oa, hauwezi oleka. Niko hapa kusema pokea nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mbariki huyu, mbariki huyu ambaye ananitazama. Hiyo ofisi akaingie na akafanye kazi, hiyo kampuni aingie na afanye kazi, hiyo cyber ingia na ufanye kazi, hiyo salon ingia na ufanye kazi, hiyo hardware ingia na ufanye kazi, hilo duka ingia na ufanye kazi, hiyo tingatinga nenda ukaigurumishe, hilo gari gurumisha, hiyo nyumba fungua na uingie ukae na amani. Ninakutabiria by power, by power in the mighty name of Jesus Christ. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Isaka na Abednego, aliyemtoa Petro gerezani, aliyemtoa Petro gerezani, akakutoe kwa hayo matope, akakutoe kwa hiyo fitina, akakutoe kwa uganga na uchawi wao. Neema ya Bwana ikakushukie, malaika wa Bwana wakakushukie katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea nikiwa na imani, pokea nguvu za Bwana na neema ikakutoshe ukiwa hapo ulipo Nairobi, Mombasa, hapo ulipo nje ya Kenya, natangaza favor na mkono wa amani ukakuonekanie. Jumapili usikose kwenda kanisani, na ukijisikia kusapoti hilo neno unaweza ukasapoti, na hiyo namba iko hapo chini yako, hiyo namba iko hapo chini yako, unaweza ukasapoti hiyo mambo ili ukaweze kujiconnect na hayo mambo nimekutamkia katika jina la Yesu Kristo. Si ya kwamba ninakulipisha, si ya kwamba unalipa, bali ni kujiconnect na haya mafuta na ni kujiconnect na hii anointing, pia ni kusukuma hii injili ikaweze kufikia wengine, hata kwa mtandao ama kwa ground, uwanjani, kwa big crusade ambazo nimepanga kuzipiga this year. Hiyo pesa yako utatuma.
Hiyo shilingi yako moja utatuma, hata kama ni 500 utatuma, hata kama ni 1000 utatuma. Si na kulipisha, hapana, ni ile ni kusapoti huduma na injili kaweze kwenda mbele. Tuko na wengi wanasema ya kwamba ni kulipisha, tunalipisha, lakini mimi sitaki kukulipisha. Injili nilipewa bure na lazima nipeane bure. Ile tu ninasema ya kwamba ukaweze kusimama na huduma hii na hii neema na haya mafuta, nitakuombea usiku na mchana. Hiyo namba iko hapo chini unaiona, piga hiyo namba, nitaomba na wewe. Piga hiyo namba, ninaweza kutabiria. Piga hiyo namba, nitaweza kusimama na wewe kimaombi, nawe usimame na mimi kwa support ya kusukuma injili hii kwa shilingi yako 200, kwa shilingi yako 500, kwa shilingi yako 1000, hata ukijisikia 5,000 tuma, maana Mungu ni Mungu wa ajabu. Wakati anafungua milango, nyumba yako ikasimame, ikawe imara. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea na Mungu akaweze kukubariki, kubariki, kubariki kazi na nyumba ya mikono yako. My God bless you. Shalom, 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 my sister, my brother. I love you in this Kenya, in this world. Nitakuombea usiku na mchana. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.